Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson apanga kutoa idadi kubwa ya chanjo ya ziada nchini humo kwenda kwa nchi masikini. Viongozi wa upinzani nchini Somalia waitisha maandamano kwa lengo la kuishurutisha serikali kuitisha uchaguzi mkuu mapema iwezekanavyo. Kunani?
Hili suala la mkoa huu wa Gedo, serikali kuu itakapoondoa wanajeshi wake kutoka mkoa huu, itakuwa ni vigumu kwa pande zote mbili kuafikiana kuhusiana na uchaguzi huu unaofaa kufanyika katika taifa la Somalia.
Mashirika ya kutetea haki za wanawake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yataka Rais Felix Tshisekedi kuzingatia usawa kati ya wanawake na wanaume katika nafasi za uongozi.
Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi na waziri wa kwanza wawe wa kwanza wa kuheshimisha hiyo usawa kati ya mume na mwanamke kwenye taasisi mbalimbali.
Naam, katika gumzo leo hii tutamtazama mwanamuziki aliyekuwa na ndoto ya kuwa daktari na sasa ni msanii maarufu katika Afrika Mashariki. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Ikulu ya Marekani ya White House imesema kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden amepanga kutoa ahadi ya dola bilioni 4 kwa mpango wa kimataifa wa chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa nchi maskini. Tangazo hilo linatarajiwa kutolewa kwenye mkutano wa nchi tajiri 7 duniani G7 utakaofanyika hii leo. Hata hivyo, maafisa Marekani wamesema kuwa dola bilioni 2 za mwanzoni zitatolewa mwishoni mwa mwezi huu na zingine zitatolewa kwa kipindi cha miaka 2. Mpango huo kimataifa unaojulikana kama COVAX ulizinduliwa na shirika la afya duniani WHO kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa kimataifa wa chanjo dhidi ya virusi vya korona hasa kwa mataifa masikini. Serikali ya Ethiopia imeshutumu taifa la Sudan kwa kuchochea mzozo kati ya nchi hizo mbili ambao umepelekea kuongezeka kwa mvutano juu ya mzozo wa mpaka. Mapigano kati ya nchi hizo mbili yalizuka mwishoni mwaka jana wakizozania eneo la ardhi yenye rutuba iliyokaliwa na wakulima wa Ethiopia ambalo Sudan inasema iko katika mpaka wake. Hali hiyo ya kuongezeka kwa mvutano inajiri wakati ambapo utulivu nchini Ethiopia inasuasua kutokana na mzozo uliozuka kati ya taifa hilo na jimbo la Tigray. Taarifa ya Will Ross inawasilishwa hapa studioni na Estola Mbwana.
Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia, taifa hilo limelaumu kile ilichokiita mrengo wa kijeshi wa serikali ya Sudan kuchochea mvutano na kushinikiza nchi hizo kupigana. Mvutano huo unaonekana kusababishwa na eneo la ardhi linalokaliwa na wakulima wa Ethiopia ambalo Sudan inadai ni ya kwake. Lakini pia uhasama wa kisiasa unachangia pakubwa mzozo huo kushika kasi. Ethiopia imeongeza kuwa jeshi la Sudan lilikuwa likichochea mzozo huo ili kutimiza maslahi ya mtu mwingine, jambo linaloonekana kama mashtaka dhidi ya taifa la Misri. Hata hivyo, kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya serikali ya Addis Ababa na Cairo kutokana na ujenzi wa bwawa kubwa kwenye mto Nile.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF limelaani vikali kitendo cha utekaji nyara wa wanafunzi kadhaa wa chuo cha Kagara katika jimbo la Niger kaskazini mwa Nigeria. Takriban watu 40 wakiwemo wanafunzi na walimu walitekwa nyara wakati watu wenye silaha walipovamia shule hiyo mapema wiki hii. Hata hivyo, shirika hilo limeongeza kuwa kitendo cha shule kushambuliwa na wanafunzi kutekwa nyara ni ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto. Ingawa mpaka sasa hakuna kundi lililodai kutekeleza tukio hilo, Rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari ameamuru timu ya vikosi vya usalama kuhakikisha kuwa watoto wote waliotekwa nyara wanarudishwa wakiwa salama. Na hatimaye ni kwamba roketi ya anga ya mamlaka ya Marekani ya usafiri wa anga NASA iliondoka katika sayari dunia miezi 7 iliyopita imefanikiwa kutua salama katika sayari ya Mars ikikamilisha safari ya karibu kilomita nusu bilioni. Muda mfupi tu baada ya kutua, rubani wa chombo hicho alipiga picha na kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii na ikionyesha sayari hiyo na rangi yake kamili. Aidha.
Dhamiri ya safari hiyo ilikuwa ni kwenda kuchunguza mabaki ya ziwa la kale na kutafuta dalili zozote za shughuli zilizofanywa na viumbe wa kale kwa mabilioni ya mwaka iliyopita na kurudisha sampuli hizo katika sayari ya dunia. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika, ambapo matangazo haya yanakujia kupitia Zenji FM 96.8 na vilevile CGFM huko Tabora, Tanzania, Radio Muungano DRC na Nile FM nchini Uganda. Kwenye internet ni bbcswahili.com na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amepanga kutoa idadi kubwa ya chanjo ya ziada nchini humo kwenda kwa nchi masikini. Katika hotuba yake kwenye mkutano kwa njia ya video na nchi tajiri 7 duniani G7 utakaofanyika hivi leo, anatarajiwa pia kuzihimiza nchi hizo kuwa na uwezo wa kutengeneza chanjo kwa magonjwa ambayo huenda yakatokea miaka ijayo. Uingereza imeagiza zaidi ya dozi milioni 400 za chanjo mbalimbali, kwa hivyo nyingi huenda zikasalia pindi ambapo kundi la watu wazima litakapokuwa limefikiwa lote. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Wanaharakati wa kupambana na umaskini wanasema Uingereza haifanyi vya kutosha katika kukabiliana na magonjwa kama korona. Maamuzi juu ya lini na kiasi gani cha ziada kitasambazwa kitafanywa baadaye mwaka huu. Watategemea kasi ya usambazaji wa chanjo hiyo na iwapo kutakuwa na hitaji la nyongeza yake ama la, haswa katika msimu wa vuli. Lakini chanzo cha serikali kimesema zaidi ya dozi za ziada zitaelekezwa kwenye COVAX, mpango wa UN uliokusudiwa kuhakikisha upatikanaji sawa wa chanjo za korona. Serikali ya Uingereza pia imetoa pauni milioni 548 kusaidia mpango huo. Johnson anasisitiza nchi za G7 kuongeza zaidi ufadhili wa dozi ya chanjo ya COVAX. Mwezi Disemba, Marekani iliahidi dola bilioni 4 kwa mpango huo. Karibu watu milioni 17 sasa wamepokea angalau dozi moja ya chanjo nchini Uingereza. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha watu 573,724 kati yao wamepokea dozi mbili. Wakati huo huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameliambia gazeti la Financial Times kuwa nchi tajiri zinapaswa kutuma hadi 5% ya vifaa vyao vya chanjo kwa mataifa maskini.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Viongozi wa upinzani nchini Somalia wameitisha maandamano kuishurutisha serikali ya nchi ya kuishurutisha serikali ya Rais Mohamed Abdullahi Farmajo kuitisha uchaguzi mkuu mapema iwezekanavyo. Somalia ilishindwa kufanya uchaguzi wake Disemba mwaka jana kabla ya muhula wa Rais Mohamed Farmajo kumalizika mwezi Februari mwaka huu. Serikali ya Rais Farmajo ilipanga kufanya mkutano katika mji mkuu wa Mogadishu ili kupata makubaliano ya kufanyika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, lakini mkutano huo umefanikiwa kuanza kama ilivyotangazwa. Mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na mwandishi wa BBC Monitoring Ibrahim Aidid.
Mpaka kufikia sasa hakuna ripoti ama dalili kwamba mkutano ambao umeweza kuitishwa na rais wa Jamhuri ya Taifa ya Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo imeanza. Hakuna dalili kwamba viongozi wa majimbo na rais wameweza kufika katika mji wa Mogadishu. Viongozi wa majimbo wako kwenye jimbo zao na walikuwa wanafaa kusafiri hadi kwenye mji mkuu wa Mogadishu ili waweze kushiriki mkutano huu.
Lakini upinzani wenyewe wanasema kwamba wamehususia. Taarifa zinasemaje? Walikuwa wanapaswa kuhusika zaidi ama pengine ni upande tu wa serikali?
Kola inakaa ya kwamba serikali ya sasa kidogo inawatenga wale wapinzani, na imesema kwamba wazi huu mkutano ni mkutano baina ya viongozi wa majimbo tano katika taifa la Somalia na pia vile vile gavana wa jimbo la Banadir na pia vile vile rais wa taifa Mohamed Abdullahi Farmajo na waziri wake mkuu.
Na wachambuzi wa mambo wanasema nini, Ibrahim Aidid, ili hali wanaokutana ni upande mmoja tu wa serikali ambao hata hivyo ulishindwa kuitisha uchaguzi ambao ulikuwa umalize muhula wa Farmajo ambao ulitakiwa kumalizika mwezi Februari. Wanasema kutapatikana mwafaka na tukaona uchaguzi ukifanyika.
Mgogoro unatazamiwa kuendelea iwapo serikali haitatatua vitu vitatu ambayo vinakaa Ni kikwazo kwa uchaguzi huu kuweza kufanyika katika taifa la Somalia ni hili suala la mkoa huu wa Gedo. Mpaka taifa la Somalia serikali kuu itakapoondoa wanajeshi wake kutoka mkoa huu, itakuwa ni vigumu kwa pande zote mbili kuafikiana kuhusiana na uchaguzi huu unaofaa kufanyika katika taifa la Somalia. Pia kuna swali la tume itakayosimamia uchaguzi wa bunge na maseneta kutoka Somaliland. Spika wa seneti Abdi Hashi anasema kwamba tume itakayosimamia uchaguzi inafaa kuwa huru na haifai kuchukua amri kutoka kwa serikali, na anasema kwamba lazima kuwe na tume ambayo imeweza kuchaguliwa na wale wabunge ama wanaotaka kuchaguliwa kama wabunge watakaowakilisha Somaliland. Pande ya wapinzani wanasema kwamba wale wanachama wa tume hii ni watu ambao wamechaguliwa kutoka vikosi vya usalama na wafanyikazi wa serikali, na huenda wakaweza kuegemea upande wa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo, na hili likaleta tatanishi kwamba huenda wanaazimia kuibia kura rais ambaye anaondoka mamlakani kwa sasa, Mohamed Abdullahi Farmajo.
Ibrahim Aidid akihitimisha mazungumzo baina yake na Skola Kisanga. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashirika ya kutetea haki za wanawake wamemtaka Rais Felix Tshisekedi pamoja na waziri mkuu mpya kuheshimu katiba ya nchi na umoja wa kitaifa. Wanaharakati wa kutetea wanawake nchini humo pia wanachotaka ni kuona ikiwa Rais Felix Tshisekedi atafanya uteuzi, basi itamlazimu azingatie usawa wa jinsia. Kutoka Kinshasa, Mbelechi Msoshi anaarifu zaidi.
Baada ya kujadili kuhusu hali ya kisiasa nchini na uteuzi uliofanyika katika taasisi mbalimbali, wanaharakati wa kutetea wanawake wanasema uteuzi umefanyika bila kuheshimu usawa kati ya wanakina mama na wakina baba kama kipengele 14 cha katiba kinalazimisha. Solange Lwashiga ni mmoja wa watetezi wa haki za wakina mama.
Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi na waziri wa kwanza wawe wa kwanza wa kuheshimisha hiyo usawa kati ya mume na mwanamke katika hiyo serikali yenye watateua watu fulani fulani kwenye taasisi mbalimbali. Haiwezekani kumwaka wa 2021 nchi ya Kongo ya Kidemokrasia iendelee kuongozewa kimababu, wakipatia tu wababa nafasi, wakikamata wamama wanaotupilia nyuma ya mlango. Ijapokuwa Kongo ya Kidemokrasia ina wamama wanaokuwa na ujuzi, wale wamama idadi yao ni wengi.
Karini Kanku yeye anasimamia kikundi cha wanawake wagombea. Anawalahani zaidi viongozi wa vyama vya kisiasa ambao mara nyingi wakati rais anawauliza orodha ya watu ambao wanaweza kuteuliwa, kila wakati wamekuwa wakituma tu majina ya wanaume na kuacha wanawake.
Tunalomba bachefs ba parti na maregroupement politique bonjo banekalaka na recommander bacandidats kule. Sa banakala na sumburia mu makutano yabo, baende bakaweke bamamabo bamingi pa maliste na banamuke. Inakuwa wakati ya kuweka bamamabo ba compétentes bekwako bale banayua kazi, abatatuweka paka juu tuko bamama pana, tunafunda masomo na tunayua koma tutatumikia inchi yetu.
Makundi ya wanaharakati wa kutetea haki za wakina mama yanakerwa kuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaongoza taasisi kubwa ya nchi, yaani bunge la taifa, kutimuliwa na viongozi karibu wote ambao waliwekwa ni wanaume. Wana matumaini ya kwamba baraza la seneti au tume huru ya uchaguzi yataongozwa sasa na wakina mama.
Naam, ni kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mbelechi Msoshi anatupa mpira moja kwa moja kwake David Nkya.
Oh yes. Asante bibi.
Naam, marhaba.
Shikamoo. Usiku wa kuamkia leo basi imepigwa mitanange kadhaa ya michuano ya Europa League. Matokeo ya baadhi ya michezo: Manchester United ikiwa ugenini kanyuka Real Sociedad 4-0. Umesikia tena Manchester, si ndio?
Naam, naam.
Kwa mara nyingine tena. Braga 0, Roma 2, Slavia Prague 0, Leicester 0. Wolfsburg ikachapwa 4-1 na Tottenham Hotspur, huku Benfica na Arsenal ikitoka sare ya 1-1. Young Boys ikichapa Bayer Leverkusen 4-3 na Granada 2, Napoli 0. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo ligi kuu England itaendelea kwa mchezo mmoja, Wolves ikipiga dhidi ya Leeds United. Michuano ya kombe la Afrika kwa wachezaji walio chini ya miaka 20 inaendelea huko Mauritania ambapo Tunisia imeichapa Namibia 2-0, Jamhuri ya Afrika Kati ikichapwa 3-1 na Burkina Faso ama Burkinabe. Leo timu ya taifa ya Tanzania ya vijana itaingia dimbani kucheza dhidi ya Gambia saa 1 usiku, huku Morocco ikicheza na Ghana saa 4 usiku. Tanzania inahitaji kushinda katika mchezo huu ili kuibuka na matumaini ya kuendelea kusalia katika michuano hiyo baada ya kulala kwa magoli 4-0 dhidi ya Ghana katika mchezo wa kwanza. Kwingineko, mkali wa tenis Novak Djokovic amefanikiwa kuingia ama kuibuka mshindi katika mchezo uliokuwa na upinzani mkali kutoka kwa Aslan Karatsev na kufika fainali ya michuano ya kombe la Australian Open. Djokovic ameshinda kwa seti 6-3, 6-4, 6-2 na atachuana na Daniil Medvedev ama Stefano Tsitsipas katika fainali siku ya Jumapili. Ni hayo tu kwenye michezo.
Naam.
Zaidi tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Lakini kuna wakati maisha yanakupeleka kasi mpaka unaona tofauti yako wewe na bodaboda ni mafuta tu.
Mama we. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson apanga kutoa idadi kubwa ya chanjo ya ziada nchini humo kwenda kwa nchi masikini. Viongozi wa upinzani nchini Somalia waitisha maandamano kwa lengo la kuishurutisha serikali kuitisha uchaguzi mkuu mapema iwezekanavyo. Mashirika ya kutetea haki za wanawake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamtaka Rais Felix Tshisekedi kuzingatia usawa kati ya wanawake na wanaume katika nafasi za uongozi. Lakini baadaye katika gumzo asubuhi ya leo tutamtazama mwanamuziki ambaye alikuwa anafikiria kuwa daktari, lakini hivi sasa kwenye majukwaa na mic anapita kiyumba. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Lakini kwa sasa tupate kionjo cha Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mlipuko wa ugonjwa wa korona umeleta hofu na hata kusababisha mtikisiko wa uchumi kwa watu wengi ulimwenguni ikiwemo Tanzania.
Kwa cha kwanza tulikuwa wengine tuna oda za watu, wakati tunasitishwa harakati zozote za kuhusiana na mikusanyiko ya watu. Mimi tayari nilikuwa nimeshabukiwa na watu, nilikuwa na oda kama 17 hivi, alafu ukizingatia umeshachukua chukua kasenti ka advance kadogo kadogo.
Lakini unafanya nini kukabiliana na msongo wa mawazo katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona?
Kikubwa zaidi kuepukana na watu au mtu ambaye anaweza kunipa taarifa kuhusu ugonjwa huo wa korona zinazoweza kusababisha mimi kupata taharuki kubwa.
Yaani mara nyingi mi ni mpenzi sana wa movie. Kwa hiyo muda wangu mwingi nautumia sana kutazama movie.
Wanasaikolojia wanasema kuna jambo la kufanya katika kipindi hiki. Justus Augustine ni mwanasaikolojia.
Hii hali siyo ya kudumu au sio ya kwao peke yao, wengi wanapitia kwenye hali hizo. Wakishafahamu hivyo, sasa watafute namna mbadala au namna rahisi ya kuishi kwenye kipindi kama hiki. Sio lazima yani upate mahitaji yako yote, angalau unaweza kumudu yale ya msingi.
Hata hivyo, serikali nchini Tanzania mara kadhaa imekuwa ikiwataka wananchi kutokuwa na hofu. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria alisema haya.
Ilikuwa ukikutana na mtu mkoma, yani unajiuliza utasurvive namna gani katika maisha yako. Lakini siku hizi hofu hiyo imeshaondoka na Watanzania wanafahamu. Yametokea magonjwa mengi kama Ebola, Zika katika maeneo mengine mbalimbali, hofu zimekuwa zikijengeka. Sasa ni waombe Watanzania, hofu tuiondoe. Hili tatizo litaondoka.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hicho ni kionjo tu ambacho Faraja Samo amekuandalia. Ukamilifu wa makala ni mwishoni mwa juma. Si kila anayetoa machozi anakulilia. Utekelezaji wa siku 7 za maombolezo kutokana na kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad kwa baadhi ya wafanyabiashara huko Zanzibar kwao imegeuka kuwa kilio. Baadhi wanasema maombolezo yamefanya biashara zao kuwa magumu, kwani watu wengi wameamua kujifungia majumbani kuomboleza, huku maeneo mengi ya starehe yamelazimika kufungwa. Polisi hufanya doria mara kwa mara katika maeneo hayo kuhakiki kwamba maombolezo yanazingatiwa. Humphrey Mgonja anaarifu zaidi.
Hali inaonekana kuwa kimya, hasa katika maeneo ambayo yalikuwa yamezoeleka magari mengi yakiwa na paki, watu wakipata vyakula, lakini leo biashara zote zimefungwa usiku huu, wakisema kwamba wanatii ile sheria ya kuomboleza kwa siku 7. Maeneo haya yanaitwa maeneo gani?
Hapa panaitwa Darajani.
Kipindi ambako hali iko shwari, kuna kuwaje kwa mida hii pengine Darajani na Forodhani kwa ujumla, kwa maeneo ya karibu?
Kwa muda huu hapa inakuwa ni bado mapema, bado kumechangamka, watu wengi unakuta fanya biashara bado hapo, magari yamepaki, wanaotembea kwa miguu, hizo bodaboda ndo kama zote. Lakini kwa siku ya leo watu wanaomboleza kimya kweli, yaani mji ni mweupe.
Njia gani mbadala mnaofanya kujipatia kipato kwa siku hizi 7 za maombolezo?
Yaani kabla hujaamka itabidi ukae chini ufikirie, ujue nini unafanya ili upate kitu chochote kitu, kwa sababu unaweza ukatoka alafu kaenda barabarani, kila unapogusia ikawa bado mambo magumu.
Basi mimi nimefika ni hapa, nashukuru hapa. Mambo vipi?
Safi bana.
Biashara inakwendaje?
Biashara Mungu anasaidia hivyo hivyo. Hizi siku za nyuma hapa kidogo ilikuwa saidia saidia kidogo, inafika 30, 40 mpaka inagota 50.
Kwa siku hizi mbili za maombolezo hali imekuwa vipi?
Hali ngumu, inaishia tu hivyo hivyo ya mafuta hivyo hivyo na unga unga.
Kwa mnafanya nini sasa pengine kuendelea kujipatia kipato?
Inabidi kuendelea kuvumilia tu, hali itabadilika.
Mnazungumziaje kifo cha makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif kwenu nyie kimeugusa kiasi gani?
Na tusikitiki kifo, tunazungumza tunasikitika mpaka na biashara kutokana na imeyumba, hali ngumu
Kwa ndo yale sio kila anayetoa machozi anakulilia.
kweli.
Kivipi?
Ndo kama hivi unavyoona ni kwamba mtu anaweza kukaa usiku mzima kwanza asubuhi mpaka kuna kucha, lakini unakuta bado ngoma ngumu.
Basi bwana, mimi niwatakie kazi njema. Inshallah mambo yataenda vizuri bila shaka.
Okay, poa.
Inshallah, Humphrey Mgonja. Naam, dua njema kwa ndugu zetu. Lakini katika gumzo leo hivi tunamtazama mwanamuziki aliyekuwa na ndoto ya kuwa daktari na sasa ni msanii maarufu kabisa Afrika Mashariki. Alizaliwa Tanzania, akasomea Tanzania mpaka shule ya sekondari, akawa na ndoto ya kuwa daktari, akauza shamba la urithi ili aende nchini Kenya kusomea udaktari mwenzangu. Lakini badala ya kurudi akiwa na cheti cha jina la daktari, amechomoza kwenye kipaaza sauti na kuwa msanii tajika kote Afrika Mashariki. Hii ndiyo hadithi fupi ya mwanamuziki Ten Balls ambaye sasa anatamba na kibao chake Niko Vyombo ambacho amemshirikisha Baba Levo. Baba Levo si unamjua?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.